Hii ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kabla Sijafa, ukiwa ni msimu wa kwanza kabisa iliyoandikwa na mtunzi Patrick CK. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 8 tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo Bwana Innocent alikuwa amepewa nguvu ambavyo mimi na wewe bado hatujui zilikuwa ni nguvu zilizotokea wapi. Hata yeye pia alikuwa anajiona tu kwamba anapewa maagizo kwenye ndoto, akifanya inakuwa kweli, haelewi. Bado alikuwa na mtihani mzito kweli kweli wa kumjua huyu Latoya alikuwa ni mtu wa aina gani. Karibu sana tuweze kujua mafumbo hayo yote na majibu yake katika sehemu hii ya 9. Pole sana Latoya, na kila nikikuona napatwa na uchungu mwingi sana. Nafahamu jinsi gani ambavyo naumia kwa tukio hili la leo, lakini sasa bado mimi naendelea kusisitiza kuwa niko pamoja na wewe katika wakati wote mgumu. Alizungumza pale Innocent na kumfanya Latoya atoe kitambaa na kujifuta machozi. Sawa basi, naomba nipatie taarifa za huko ambako mmetokea, alizungumza pale Latoya. Nimeonana na mjomba wako Ambrose na wazee wa ukoo. Nimezungumza nao vizuri na kuambia kwamba kuanzia dakika hii shughuli zote za msiba utaziratibu wewe. Hakuna ruhusa ya mtu mwingine yeyote ule kuratibu shughuli za msiba. Wakasemaje sasa mara baada ya kuambia hivyo? Aliuliza vile Latoya. Hakuna aliyethubutu kujibu kitu, wote walikuwa kimya tu. Alizungumza vile Innocent na kumfanya Latoya ashangae kweli kweli. Alishindwa kabisa kujizuia machozi kumtoka. Innocent, nakushukuru sana kwa msaada huu mkubwa ulionipatia, na kushukuru sana kwa kuwa na mimi hasa katika kipindi hiki kigumu. Sitaki nizungumze mengi sasa hivi, lakini naomba nikuwakabidhi mambo machache tu. Utawapigia simu kampuni ile ya mazishi ya rafiki yangu Johari walioshughulikia msiba wa Marina kusudi washughulikie pia msiba wote huu wa mama. Lakini pili, mama yangu atazikwa hapa hapa nyumbani kwangu na itakuwa ni mazishi atakayohudhuriwa na familia yangu tu. Kwa sasa hivi shughulikia kwanza taratibu zote za msiba ambao utaendelea kufanyika kule kule nyumbani kwake, alafu mambo mengine yote tutazungumza baadaye. Nahitaji kupumzika kidogo. Nimekukabidhi kila kitu Innocent, please arrange everything for me. Alizungumza vile Latoya, na huku alikuwa anainuka na kutoka mle chumbani, alianza kupanda ngazi kuelekea chumbani kwake. Innocent alimwangalia kwa huruma kweli kweli binti yule mwenye uzuri ambao haukuwa unaelezeka, akapatwa na uchungu mkubwa kweli kweli. Pole sana Latoya, alizungumza vile tu Innocent kwenye moyo wake. Latoya aliingia chumbani kwake akafunga mlango na kuanza kupiga hatua kuelekea kitandani, lakini kabla hajafika kitandani akasikia kizunguzungu hivi. Oh my God, I'm going down again. Please my God, help me, give me more strength. Alikuwa anazungumza vile Latoya, na alikuwa amejiegemeza kwenye nguzo ambayo hii ilikuwa katikati ya chumba. Taratibu nguvu zake zikamwishia. Alianguka chini na kuweza kabisa kuona chochote tena zaidi ya giza tu nene. Mara baada ya Innocent pamoja na Steve kuondoka, wazee wa ukoo waliingia katika mjadala mkubwa kweli kweli kuhusiana na kitu ambacho hiki kilikuwa kimetokea. Hawakuelewa kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea. Walibaki wamedua tu wakati Innocent akiwa anazungumza nao kuwazuia kutoendelea tu na maandalizi ya msiba wa mamake na Latoya. Wazee wangu, kusema kweli hata mimi sielewi kabisa ni kitu gani ambacho kimetokea, kwa sababu wote tumejikuta tukimsikiliza yule kijana kila ambacho alikuwa anazungumza. Hakuna hata mmoja kati yetu ambaye alikuwa na ujasiri wa kuinuka na kujibizana naye. Alizungumza pale Ambrose. Nina uhakika kabisa kwamba kijana yule ana nguvu ambazo si za kawaida kabisa, na ndio maana alikuwa na uwezo mkubwa wa kutupumbaza sote na kutuamuru kitu chochote kila na sisi tukatii. Alizungumza pale mzee mwingine. Lakini bado sijamuelewa vizuri yule kijana ni nani kwa Latoya, lakini nahisi anaweza kuwa mshirika wake mkubwa, na nguvu ile alionayo iliyotufanya sisi sote tukakaa kimya na kumsikiliza yeye kwa kila ambacho anazungumza imetoka kwa Latoya.
Nimekuwa nikiwaambia kila siku kwamba Latoya ni mchawi mkubwa sana, na kama tusipoangalia anaweza akatumaliza sisi wote pia. Na kwa tukio hili tulilojaribu kulifanya la kumzuia kuhudhuria msiba wa mama yake, litakuwa limempatia hasira kubwa sana, na nina uhakika mkubwa tu mara baada ya mazishi kumalizika anaweza kutaka kulipiza kisasi. Alizungumza pale mzee mwingine. Na mimi niliwaambia toka mwanzo kabisa kwamba tusiingilie masuala ya msiba huu. Mnaona sasa mambo yanavyoanza kujitokeza. Tumejiingiza sisi wenyewe katika Alizungumza pale mzee mwingine mfupi ambaye huyu alikuwa amevaa kofia, lakini kabla hata hajamaliza mzee huyu alikuwa anaonekana kama ndiye kiongozi wa wazee wale, akasema, hakuna sababu ya kujilaumu kwa lolote ambalo tumelifanya. Latoya amefanya kosa kubwa. Ni wazi kabisa kwamba amemuua mama yake mzazi kusudi kuukomoza uchawi wake. Amemtoa mama yake kafara Latoya. Ina maana kwamba hamjui jinsi mambo yanavyokuaga. Ukiwa na mchawi siku zote ni lazima itakuja siku ambayo lazima utatoa kafara tu ya mtu wako wa karibu na mtu wa muhimu sana kwenye maisha yako. Na kwa Latoya ndio maana ameamua kumtoa kafara mama yake. Ninajua kabisa kwamba mama yake hajafa kifo cha kawaida, na kwa muda hii atakuwa amewekwa mahala tu akisubiria msiba umalizike ili kusudi shughuli za kumfanya msukule zianze rasmi kabisa. Na ndio maana mimi nilitoa wazo la kumzuia Latoya asikanyage kabisa hapa msibani, kwa sababu ili kukamilisha hatua hii ya kumfanya mtu msukule, kuna mambo ambayo lazima uyafanye katika sehemu anapofanyikia msiba. Na kwa kumwacha Latoya ashikilie mwenyewe taratibu zote za msiba ni kumpatia urahisi wa kukamilisha uchawi wake. Na ninawaambia kabisa kwamba mara baada ya msiba huu kumalizika, mambo hayataweza kuwa rahisi kabisa kwa upande wetu. Lazima atalipiza kisasi. Alizungumza pale huyo mzee na kuwafanya wenzake wawe na mawazo mengi kweli kweli. Sasa unatushauri tufanye kitu gani? Tuendelee na msimamo wetu wa kumzuia Latoya kutojihusisha na masuala yote ya msiba ama tumwachie yeye kila kitu? Aliuliza pale mzee Ambrose. Kwa sasa tumeshachelewa. Tulimwacha yule kijana tuzide nguvu wakati ule, kwa hivyo hatuna tena namna nyingine ya kufanya zaidi ya kumwachia tu Latoya kila kitu kuhusiana na msiba huu wa mama yake. Lakini kitu ambacho naweza kuwashauri ni kwamba tunatakiwa kujipanga kusudi kupambana naye. Nina uhakika kabisa kwa sasa namtumia yule kijana kama ngao yake. Kwa maana hiyo sisi tutaanza na yule kijana. Mara baada ya kumwangusha yule kijana sasa nina uhakika kabisa kwamba Latoya ataogopa, hata hatuweza kabisa kutufuatilia tena. Lakini tunatakiwa kujiandaa kweli kweli. Alizungumza pale mzee yule. Wazee wale walikuwa wanaonekana kujawa na mawazo mengi kweli kweli. Walikuwa wanaonyesha wazi kabisa walikuwa wameanza kumwogopa Latoya. Bila kupoteza muda sasa, Bwana Innocent aliwasiliana na uongozi wa kampuni ile ambayo alikuwa ameelekezwa na Latoya, na aliwaeleza vizuri kabisa kwamba wasimamie shughuli zote za msiba ule wa mamake na Latoya. Irene, nilikuwa naomba waite wafanyakazi wote, kuna jambo nilikuwa nahitaji kuwafahamisha. Mara baada ya dakika 5 wafanyakazi wote walikuwa wameshakusanyika. Ndugu zangu, naomba msishangae kabisa kwa kuniona nimesimama hapa ninazungumza na nyinyi. Kwa ufupi tu ni kwamba Latoya amenikabidhi nisimamie shughuli zote za msiba huu mkubwa uliotokea. Kile ambacho nahitaji kuwataarifu kwa sasa ni kwamba mamake Latoya atazikwa hapa hapa nyumbani kwetu kwa mwanae. Hizo ni taarifa za awali ambazo zimetoka kwa Latoya mwenyewe, lakini bado tunasubiria maelekezo zaidi. Kwa namna hiyo sasa, kuanzia sasa tuanze kufanya usafi na maandalizi makubwa, kwa sababu kama tunavyojua Latoya na marafiki wengi wangependa kuja kuungana naye katika kipindi hiki kigumu ambacho anapitia. Shughuli za msiba zitaendelea kufanyika nyumbani kwa wazazi wake kama kawaida, lakini mazishi yatafanyika hapa nyumbani kwake. Irene atakuwepo hapa, ataendelea tu kuwapatia maelekezo mengine ya nini cha kufanya. Mimi naelekea nyumbani kwa wazazi wa Latoya ambako shughuli za msiba zinaendelea. Alizungumza pale Bwana Innocent, na kisha yeye pamoja na Steve wakaingia kwenye gari na kuondoka. Madam Latoya ametokea kukuamini sana Innocent, hadi amekuachia usimamie kila kitu kuhusiana na msiba wa mama yake. Alianzisha mazungumzo pale Bwana Steve wakati wapo kwenye gari. Latoya yuko na wakati mgumu sana kwa sasa, na ndio maana akaona atukabidhi kazi sisi. Na sio mimi peke yangu niliyekabidhiwa hii kazi, bali ametukabidhi sisi sote.
Sisi sote ni marafiki zake na ametokea kutuamini sana. Alijibu vile Bwana Innocent. Innocent, mimi bado naendelea tu kuwafikiria wale wazee wa ukoo kwa sababu wakati unazungumza nao muda ule walikuwa na kuangalia vibaya mno, unajua. Inaonekana kabisa kwamba hawakuwa wamependezwa na jambo lile la kuwazuia kutoendelea tu na maandalizi ya msiba ule wa ndugu yao. Usijali kabisa Steve, haikuwa sahihi kabisa wao kumzuia Latoya asishiriki msiba wa mamake mzazi. Alijibu vile Innocent tu kwa ufupi. Walifika msibani na kuendelea tu na maandalizi ya msiba. Watu walikuwa ni wengi sana pale msibani. Saa 1 za jioni Innocent aliomba kuonana na ndugu wa karibu kusudi aweze kuzungumza nao. Dakika kama 10 hivi ndugu wakakusanyika wote katika chumba maalum. Innocent sasa ndipo alipofungua maongezi. Ndugu zangu, nilikuwa naomba kwanza niwapatie pole sana kwa msiba huu wa ghafla uliopatikana. Ninafahamu vile vile kwamba watu wengi wamekuwa na hamu ya kutaka kunifahamu mimi ni nani, ama pengine ninahusika vipi na msiba huu, kwa sababu kutoka nimekuja hapa nimekuwa nikipita hapa na pale kufanya maandalizi ya msiba huu. Kwa jina mimi naitwa Bwana Innocent. Mimi ni rafiki wa karibu kabisa na Latoya, na ndiye aliyenituma nisimamie masuala yote yanayohusiana na msiba huu mzito wa mama yake. Na wengi mnajiuliza ni kwa nini Latoya hajaonekana hapa msibani siku ya leo. Ukweli ni kwamba hali yake sio nzuri kabisa kiafya na ameshauriwa apate mapumziko ya kutosha. Kwa sasa amenikabidhi mimi kusimamia kila jambo ambalo linahusiana na msiba huu ambalo angekwepo yeye ndio angesimamia. Kwa sasa hivi shughuli zote za msiba huu zimekabidhiwa kwa kampuni maalum ambayo hii itahusika na kila kitu kitakachohitajika katika msiba. Kwa hivyo ninaomba iundwe kamati ndogo ya wanandugu wachache ambao itakuwa ikitoa maelekezo kwa kampuni hii juu ya nini kifanyike na nini kitakuwa kinahitajika. Lakini pia jambo jingine ningependa kuwataarifu kwamba mazishi ya marehemu yatafanyika nyumbani kwa mtoto wake Latoya. Na kwa mujibu wa maelekezo yake mwenyewe Latoya ni kwamba mazishi haya yatakuwa ni ya kifamilia tu, yatahudhuriwa na watu wachache sana. Alizungumza pale Innocent na kuamsha minong'ono mle ndani. Kwa nini Latoya amefanya kama hivi? Aliuliza pale Ambrose mjomba wa Latoya, na huku alikuwa anaungwa mkono na ndugu wengine ambao hawa walianza kupaza sauti kwa nguvu pia. Ndugu zangu, nipende kusema kwamba tu haya ni maamuzi ya Latoya mwenyewe. Nawaomba sana tu wavumilivu na mtumsubiri atulize akili yake, ndipo tutakapopata maelekezo mazuri kutokea kwake. Lakini mpaka sasa hayo yote niliyozungumza hapa ndiyo maelekezo kutokea kwake. Alizungumza pale Innocent na mara simu yake ilianza kuita. Aliangalia mpigaji alikuwa ni nani, akaona kwamba alikuwa ni Irene. Halo Irene, vipi? Innocent, Madam Latoya ameamka na anasema kwamba anakuomba hapa nyumbani mara moja. Ukisema nakuja sasa hivi Irene. Alizungumza pale bwana Innocent, alafu sasa aliwaaga wale wana ndugu kwa ahadi ya kurejea tena asubuhi ya kesho kwa maelekezo zaidi. Innocent pamoja na Steve wakaingia kwenye gari, na kabla Steve hajaliondoa gari, kuna kitu cha ajabu ambacho kilimtokea bwana Innocent. Alihisi kulikuwa na kitu kilikuwa kinamtambaa katika mkono wake wa kulia, na mara ghafla mkono ukafa ganzi pale pale. Alijaribu sana kuinua, lakini sasa haukuwa na nguvu ya kuinuka. Alibaki tu ameushikilia mkono ule kwa mkono wake wa kushoto, na huku mate alikuwa anamdondoka bwana Innocent. Steven alishtuka kweli kweli mara baada ya kumwona Innocent yupo katika hali kama ile. Akamuita, lakini Innocent hakuitika wala kugeuza kichwa. Steven alizima gari. Mwili ulikuwa unamtetemeka kweli kweli kwa hali ambayo alikuwa nayo bwana Innocent. Steven alishindwa kabisa afanye kitu gani kwa hali ambayo alikuwa nayo Innocent. Alibaki alikuwa ameduaa tu akishangaa jinsi hali ile ilivyomtokea. Innocent alijaribu kuita vile, lakini Innocent hakuitika kabisa. Bado alikuwa ameushikilia tu mkono wake wa kulia na mate alikuwa anamdondoka. Mungu wangu, sasa mambo gani haya ambayo yamemtokea Innocent? Ni ugonjwa wa namna gani huu? Sijawahi kabisa kuwa na mtu mwenye ugonjwa wa namna hii. Alikuwa na wazo pale Steve, na huku alikuwa bado tu anashangaa. Hakuwa na wazo la kushuka kwenye gari na kwenda kutafuta msaada. Alibaki ameduaa tu na huku alikuwa anamtazama Innocent kwenye gari vile vile. Mara baada ya dakika kama 3 hivi kupita, taratibu bwana Innocent akajinyosha, akainua kichwa chake na kujiegemeza kwenye kiti.
Steven alipumua kwa nguvu mara baada ya kuona Innocent alikuwa ameinua kichwa sasa. Innocent, vipi unanisikia? Aliuliza pale Steven. Lakini bado Innocent hakuweza kabisa kuzungumza lolote, akiwa bado tu anajiuliza afanye kitu gani kumsaidia rafiki yake bwana Innocent. Mara Innocent aliinua mkono wake wa kulia ambako haukuwa ukifanya kazi, akaukunja alafu akaunyosha, akarudia tena zoezi hilo kama mara tatu hivi, alafu akachukua kitambaa na kujifuta mate ambayo haya yalikuwa yanamdondoka kwa dakika kadhaa hivi. Innocent, ni kitu gani ambacho kimetokea? Unajisikiaje kwa sasa? Aliuliza pale Steven kwa sauti ndogo, na Innocent alijibu, najisikia vizuri tu Steve. Steven alichukua chupa ya maji na kisha kumpatia anywe. Innocent, ni kitu gani ambacho kimetokea? Nimeogopa sana unajua. Hakuna jambo baya lolote ambalo limetokea Steve. Tafadhali sana Innocent, hebu niambie umepatwa na kitu gani, kwa sababu uliduaa tu ghafla kwa muda alafu mate mengi alianza kukudondoka tu mdomoni. Alizungumza pale Steven. Innocent akainama tu na kujibu kitu. Innocent, tambua kwamba mimi ni rafiki yako, naomba niamini na unieleze kama una tatizo lolote kusudi niweze kukusaidia. Hali ile unajua kwamba imenitisha sana. I'm fine Steve. Don't worry. Endesha gari tuondoke. Alizungumza pale bwana Innocent. Hapana Innocent, hauko sawa kabisa. Nimekushuhudia mwenyewe kwa macho yangu mawili hali ambayo ulikuwa nayo dakika chache zilizopita hapa. Hali ile haikuwa ni hali nzuri kabisa Innocent, nilikuwa naogopa sana. Hata sijui ningemwelezea kitu gani Madam Latoya kama tatizo hili lingekuwa kubwa zaidi. Kwa sababu hata mimi nilibaki tu nimepatwa na mshangao na sikujua kabisa ni kitu gani ambacho naweza nikafanya. Alizungumza vile bwana Steve na kumfanya Innocent ainue kichwa chake na kumgeukia bwana Steve. Steve, ninakuomba sana kama rafiki yako, don't tell anything to anyone, especially Latoya. Anapitia mambo magumu sana sasa hivi. Hali hii ni ya kawaida tu na huwa inanitokea kila baada ya miezi 6. Upande wa kulia wa mwili wangu huwa unapoteza mawasiliano kabisa kwa dakika kadhaa, alafu hali inarejea kwa kawaida tena. Please promise me that you won't tell anybody what happened. Alizungumza pale Innocent na Steve akamtazama na kuzungumza. Siwezi kumwambia mtu yeyote, alizungumza pale Steve. Sawa, Innocent alijibu vile. Steve ni sasa aliwasha gari, lakini kabla hajaliondoa akamwangalia kwanza Innocent. Nini tena Steve? Endesha gari, mimi niko sawa kabisa Steve, sawa? Alizungumza pale Innocent na kisha Steve aliondoa gari. Innocent alipumua kwa nguvu, akakumbuka kwamba hajafunga mkanda wa gari. Akavuta mkanda alafu akaegemeza kichwa chake kwenye siti, akafumba macho na kuzama kwenye mawazo mengi kweli kweli. Yaani kadri ambavyo nazidi kukaa karibu na Latoya, ndivyo ambavyo nazidi kukutana na mambo mengi ya ajabu pia. Naona kama maisha yangu yamebadilika sana kutoka nilipokutana na Latoya. Hapo kabla maisha yangu hayakuwa hivi kabisa na sijawahi kabisa kukutana na mambo ya ajabu ajabu kama haya. Mara nyingi nimekuwa naota ndoto za ajabu ajabu tu, na tukio la sasa hivi ndilo linaniogopesha zaidi. Upande wangu wa kulia unapooza kabisa kwa muda, na sijawahi kabisa kutikwa na hali kama hii hapo kabla. Nina uhakika kabisa kwamba tukio hili halikuwa ni la kawaida kabisa. Lazima lilikuwa linahusiana na mambo ambayo yanamzunguka Latoya. Najikuta nimeshaanza kuchoshwa sasa na mambo haya yote ambayo yanazunguka maisha ya Latoya. Kwa kweli ni mambo magumu kweli kweli ambayo yanahitaji uvumilivu. Inanibidi kuchukua hatua za haraka haraka kuweza kuondoka nyumbani kwa Latoya, ama sivyo ninaweza nikapoteza kabisa dira na mwelekeo wangu wote wa maisha. Mwanzo nilikuwa naishi maisha mazuri tu yenye furaha na amani ya moyo. Sikuwahi kutegemea kabisa hata siku moja kama ningeweza kuishi maisha ya namna hii. Maisha yaliyotawaliwa na miujiza tu kila siku. Alikuwa anawaza pale bwana Innocent tu, halafu alichukua kitambaa na kujifuta tena mdomo wake. Latoya kwa nini amefanya maisha yake yawe namna hii?
Binti mwenye uzuri usioelezeka, ni kwa nini ameingia katika ulimwengu wa namna kama hii? Latoya ni binti bilionea, lakini sasa maisha yake hayana furaha kabisa hata chembe. Maisha yake yametawaliwa na utata mkubwa. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Innocent akainama tu na kukishika kichwa chake. Sura nzuri ya Latoya akiwa na tabasamu pana ikamjia kichwani mwake. Alihisi kama mshtuko fulani hivi katika moyo wake. Latoya ametokea kuwa rafiki yangu mkubwa sana na ananiamini mno pia. Anahitaji msaada mkubwa sana. Anahitaji mtu wa kumfanya tabasamu kila wakati, mtu ambaye atamuokoa katika maisha haya ambayo anaishi kwa sasa. Na ninaamini kabisa kwamba mtu huyo ni mimi. Maana kutoka nimefika pale nyumbani kwake, Latoya amekuwa ni mtu mwenye furaha kubwa sana. Alikuwa anazidi kuwaza tu vile Bwana Innocent pamoja na Steve waliwasili vizuri kabisa nyumbani kwa Latoya, ambaye huyu alikuwa katika chumba cha mikutano na watu wapatao 9. Irene akamfahamisha Latoya kuhusu kurejea kwa Innocent pamoja na Steve, akaamuru waingie moja kwa moja katika chumba kile cha mikutano. Oh, Innocent pamoja na Steve. Latoya alianza na utambulisho. Hawa hapa ni wawakilishi kutokea kwenye kampuni inayoshughulikia masuala ya mazishi ya mama yangu. Nimeona kuwa na kampuni mbili tofauti, ile moja ambayo tayari imekwisha kukabidhiwa kazi iendelee na kazi kama kawaida kule nyumbani kwa wazazi, pamoja na hii hapa ndio itashughulikia na shughuli za hapa nyumbani pekee. Mmefika wakati mzuri kabisa kwa sababu ndio kwanza tumeanza majadiliano ya maelekezo ya nini kifanyike. Kwa hivyo Innocent, kwa kuwa wewe ndiye msimamizi mkuu wa msiba huu, naomba uwe ndio mzungumzaji badala yangu mimi. Mimi nitakusaidia tu pale ambapo utakuwa unahitaji msaada. Alizungumza pale Latoya na ukweli kuna mkabidhi Innocent karatasi ambazo zilikuwa na michoro. Hizo hapa ni karatasi za michoro ya kaburi la mama na namna ambavyo ninataka liwe. Hebu naomba litazame vizuri alafu uone iwapo kuna kitu kinahitajika kubadilishwa ama kuongezwa hivi. Alizungumza pale Latoya na Innocent sasa akazichukua karatasi zile akaziangalia na kisha wakaendelea tu na kuelekezana. Kilikuwa ni kikao kirefu kidogo na mara chache sana Latoya alikuwa anazungumza na kurekebisha baadhi ya mambo, lakini mara nyingi Innocent ndiye ambaye alikuwa ni msemaji mkubwa. Mara baada ya kikao kile sasa kumalizika, watu wale waliondoka zao na kwenda kuanza maandalizi ya shughuli nzima. Maandalizi yalianza usiku ule ule bila kuchelewa. Watu wote walitoka mle katika chumba cha mikutano, wakabaki Latoya, Steve pamoja na Innocent peke yake. Latoya alimtuma Steve kazi nyingine na wakabaki wawili tu, yeye pamoja na Innocent. Innocent, naomba nipatie taarifa za huko utokako, alizungumza pale Latoya. Innocent alikohoa kidogo na kisha kuzungumza. Huko tulikotoka ni kwema kabisa, shughuli zote zinaendelea vizuri na hakuna tatizo lolote lile. Hakuna mtu aliyekuhoji kwa nini unasimamia masuala ya msiba wakati wewe sio ndugu? Aliuliza pale Latoya na kumfanya Innocent atabasamu na kuzungumza. Swala kama hilo Latoya haliwezi kabisa kukosekana. Wapo ndugu zako waliouliza mimi ni nani mpaka nisimamie shughuli za msiba ule wakati ndugu wapo? Na wengi hawakuonyesha kufurahishwa kabisa na mimi kusimamia msiba ule, na hasa wazee wale wa ukoo, lakini wote sikuwajali. Mimi nilikuwa tuna kazi moja ya kutekeleza kile ambacho walinituma basi. Na ninaweza kusema kwamba haikuwa kazi rahisi kabisa, lakini tulisimama imara na kila kitu kilikwenda vizuri kabisa, alizungumza vile Innocent. Nashukuru sana Innocent kwa kuwa pamoja na mimi katika kipindi hiki chote kigumu. Kusema ukweli, hiki ni kipindi kigumu mno katika maisha yangu, na ninashukuru sana kwa kuwa na wewe, kwa sababu pamoja na machungu yote ambayo ninayasikia, lakini bado nafarijika sana kila ambapo nakumbuka kwamba katika matatizo yote haya bado kuna mtu ambaye yuko na mimi kila sekunde. Yuko mtu ambaye analia na mimi kila nikilia pia. Wengi wanalia na mimi machoni tu kwa sababu ni marafiki zangu, lakini wewe nakuona unalia na mimi kutoka moyoni kabisa. Uko na mimi kwa dhati kabisa ya moyo wako. Nashukuru sana Innocent kwa msaada wako mkubwa katika kipindi chote kigumu. Sijajua kabisa ningefanya kitu gani kama usingekuwepo wewe. Wewe ni zaidi ya rafiki Innocent. Na ukiacha babangu mzazi mzee Kartus, wewe ndio mtu wangu wa pekee kabisa, Alizungumza vile Latoya kwa sauti ndogo hivi. Nashukuru sana Latoya kwa kunipatia nafasi ya juu namna hiyo ya kuwa mtu muhimu katika maisha yako. Japokuwa hatuna muda mrefu kabisa kutoka tumefahamiana. Mimi nikiwa kama rafiki yako ninalazimika kusimama na wewe katika shida na raha kama wewe ulivyosimama katika msiba wa Marina pia. Siku zote mimi nitakuwa pembeni yako, nitaitika muda wowote utakaponiita. Nitakuja muda wowote utakaponihitaji. Na muda wowote utakapohitaji rafiki ama mtu wa kuzungumza naye ama kushika naye, basi usijiulize mara mbili mbili. Mimi nipo hapa, niite tu, nitakuja haraka. Katika muda kama huu, ukihitaji bega la kuinama wakati unalia, basi mimi niko hapa kwa ajili yako. Niite tu, nitakuwa hapa, nitainama, utanililia na nitalia pamoja na wewe pia. Alizungumza pale Innocent na kumfanya Latoya atoke na machozi. Oh my God. Ni mtu muhimu sana huyu. Na moyo wangu haunidanganyi kabisa kwamba huyu ndiye kijana ambaye nilikuwa nikimtafuta katika maisha yangu yote. Huyu ndiye mwanaume wa maisha yangu mimi. Na huyu ndiye furaha ya maisha yangu. Japokuwa sina muda mrefu wa kuishi, lakini sasa katika muda huu kidogo nilionao, lazima nijitahidi sana kwa kila ambalo naweza kusudi niweze kuwa na Innocent. Hata kama nikipata nafasi ya kuwa naye kama mpenzi wangu kwa saa moja tu itanitosha sana. Lazima niwe na yeye kabla sijafa. Nitafanya chochote. Namaanisha kila kitu naweza kufanya ili kumpata tu yeye kabla sijafa. Alikuwa anawaza tu Latoya katika moyo wake na huku alikuwa anamwangalia Innocent. Innocent, do you know what you have said? Aliuliza vile Latoya. Of course, yes, Latoya, I know. Alijibu vile Innocent. Umetamka maneno mazito sana ambayo hakuna mtu aliyewahi kunitamkia Innocent, na kushukuru sana. Thank you so much for being here. Alizungumza vile Latoya, alafu kilipita kimya kifupi na kisha Latoya alizungumza. Innocent, najua kabisa kwamba kukaa karibu na mimi utakumbana na mambo mengi sana na mengine utayaona kama sio mambo ya kawaida. Najua vizuri kabisa kwamba mambo mengine yanaweza yakakustua mno na kukufanya uogope kabisa ama uniogope hata mimi. Siwezi kukuficha kabisa Innocent kwamba maisha yangu yanawachanganya watu wengi sana, na wengi wamekuwa wakijaribu kutaka kunichunguza na kufahamu maisha yangu kiundani. Na wengi waliokuwa wanataka kufanya hivyo wamejikuta wakishindwa kupata ukweli halisi wa maisha yangu, na wakati mwingine wanajikuta wanapata matatizo. Innocent, nimeamua kukueleza yote kwa sababu najua kwamba kuna mambo ambayo yanaweza yakakutokea ambayo yatakufanya ukate tamaa kabisa hata kuishi katika hii nyumba. Mimi napenda sana uishi hapa. Napenda uishi na mimi hata ikiwezekana katika siku zako zote za maisha yako. Na ndio maana nakuomba sana Innocent, hata kama utakuwa na ugumu wa kuishi hapa katika nyumba yangu mimi, naomba tafadhali usifikirie kuondoka na kuniacha peke yangu. Wewe ni mtu wa pekee kabisa ambaye nimeweza kukuamini na umenifanya niwe na furaha ya maisha. Mimi ni bilionia Innocent. Nina utajiri mkubwa mno licha kwamba umri wangu ni mdogo. Lakini sasa pamoja na kuwa na kila kitu ambacho ninakihitaji katika hii dunia, lakini bado sijawahi kuwa na rafiki ambaye ninaweza kusema kwamba ni wa kweli, ambaye moyo wangu utamwamini. Na hatimaye sasa umetokea wewe Innocent, mtu ambaye nakuamini kwa kiasi kikubwa mno. Tafadhali sana nakuomba Innocent, usiwe na mawazo ya kuondoka na kuniacha peke yangu ndani ya jumba hili please. Najua kwamba uko na ndoto nyingi tu na kubwa, ikiwa ni kuwasaidia watu wenye matatizo mbalimbali kama ambavyo walifanya kwa kina Sabrina pamoja na marehemu Marina. Ona tena umenikumbusha Innocent. Nilikuwa nimeshasahau kukwambia kwamba Sabrina ni mmoja kati ya wajumbe ambao wanakwenda kuyawakilisha taasisi yangu katika mkutano maalum kuhusu masuala ya jinsia huko nchini Denmark. Innocent alitabasamu tu mara baada ya kusikia Latoya akiwa anazungumza vile. Innocent, hata mimi niko na ndoto kama zako pia za kusaidia watu wengi, na ninafurahi sana nimempata mtu ambaye ana ndoto kama zangu pia. Nina uhakika pia kwa pamoja tunaweza tukafanya mambo makubwa mno.
Lakini sasa kabla ya kufanya chochote kile, nimepanga kwamba mara tu baada ya msiba wa mama nitataka kwenda mapumzikoni kidogo. Mambo mengi sana yamenitokea kwa haraka haraka, kwa hivyo ninatakiwa kwenda kutuliza akili kidogo. Mapumziko yangu haya ninayafanya katika kisiwa kimoja chenye utulivu wa pekee. Safari hii nitafurahia sana kama nikiwa pamoja na wewe katika mapumziko hayo ndani ya kisiwa. Please Innocent, don't say no. Alizungumza pale Latoya. Innocent alibaki kimya tu, hakujibu kitu. Maneno aliyokuwa amezungumza Latoya yalimtisha kwa kiasi kikubwa kweli kweli. Hii ndio fursa yangu pekee kabisa ya kuweza kumjua Latoya ni nani. Moyo wangu haunidanganyi kabisa kwamba kuna nguvu ambayo inaniunganisha mimi na Latoya. Na tayari nimeshaanza kuhisi kwamba kuna kitu katika mioyo yetu zaidi ya urafiki. Alikuwa anawaza tu Innocent mwenyewe na huko alikuwa ameinama. Ni sauti ya Latoya ndio ilimshtua kwenye mawazo kama hayo. Innocent, unawaza nini? Latoya, nafikiria heshima hii kubwa ulionipatia ya kuwa na wewe katika mapumziko yako. Wewe ni mtu mkubwa sana. Unaheshimika sana kupita hata rais wa nchi. Kwa hivyo sasa kuniomba mtu kama mimi nikusindikize kwenye mapumziko yako ni jambo kubwa mno Latoya. Na kamwe siwezi kusema hapana. Alizungumza pale Innocent. Nashukuru sana Innocent, lakini sasa kuna kitu nilikuwa nahitaji nikuombe. Chochote ambacho nahitaji mimi nitakupatia Latoya. Nilikuwa naomba ukiwa na mimi nione kama Latoya msichana wa kawaida kabisa. Utajiri pamoja na vitu vingine vyote naomba uweke pembeni. Alizungumza pale Latoya, na kabla Innocent hajajibu sasa, simu ya Latoya ilianza kuita. Aliichukua simu ile na kisha kuzungumza na mpigaji, alafu alimgeukia Innocent na kisha kuzungumza. Tayari vifaa pamoja na wataalamu wote wamekwisha wasili na wanataka kuanza usiku huu kuchimba kaburi na kutengeneza. Wananihitaji nikawaonyeshe sehemu ya kuchimba kaburi. Nashukuru sana walau kwa kupata dakika hizi chache za kuzungumza na wewe Innocent. Natumaini sasa mara baada ya msiba huu kumalizika tutapata nafasi ya kuzungumza zaidi. Kwa sasa hivi twende tuwaelekeze hawa jamaa mahala pa kuchimba kaburi. Alizungumza pale Latoya na kisha wakainuka na kuongoza na kuelekea nje. Tayari maandalizi ya mazishi ya mama yake na Latoya yalikuwa yamekwisha kuanza. Hata sijui huyu msichana na nguvu gani, kwa sababu kila ambacho nazungumza najikuta niko namkubalia tu. Mungu wangu, na maana kwamba sitoweza tena kuondoka katika jumba hili ama inakuwaje? Alikuwa anawaza pale bwana Innocent, na huko alikuwa nyuma ya Latoya tu. Latoya ni msichana mrembo sana. Ameumbwa na akaumbika kweli kweli. Na kila ninapomwangalia najikuta niko nazidi kuvutika kuwa naye karibu zaidi. Lakini mambo yote yananifanya nimuogope sana. Hata sijui kabisa nini naweza kufanya anymore. Alikuwa anazidi kuwaza vile tu bwana Innocent. Mita chache kutoka jumba hili ambako tunaweza kuliita ni kasri, ndiko ilipangwa ziko mama yake mzazi na Latoya. Innocent akiwa ameongozana tu na Latoya ambaye huyu alikuwa anatembea kwa unyonge sana. Walikutana na mkandarasi ambaye huyu alikuwa anatakiwa kulijenga kaburi hili ambalo Latoya alitaka liwe kaburi la aina yake kabisa. Alimwonyesha mkandarasi sehemu ambako kulikuwa kunatakiwa kuwepo kaburi hilo. Mkandarasi akaahidi kuianza kazi ile mara moja. Wakati wanaendelea tu kuelekezana na mkandarasi, alitokea Irene na kisha kumtaarifu Latoya kwamba Marcus, mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa nchini Afrika Kusini na rafiki mkubwa wa Latoya, alikuwa amekwisha kuwasili. Marcus pamoja na familia yake walikuwa wamekuja kuungana na Latoya katika wakati mgumu ambao walikuwa nao. Latoya amekuwa ni rafiki mkubwa kwelikweli katika familia hii kwa muda mrefu, na ndio maana hata waliposikia Latoya alikuwa amepatwa na msiba, kwa haraka wakapanda ndege yao binafsi na kuja kuungana na rafiki yao kipenzi kuomboleza msiba huu. Latoya pamoja na Innocent wakaachana tu na mkandarasi huyo na kisha wakarejea tena ndani kuonana na huyo Marcus. Latoya alimsalimia Marcus na familia yake na kisha kuwatambulisha kwa Innocent. Wakati Latoya akizungumza na kina Marcus, Irene akamwita Innocent pembeni. Innocent, mimi niko na wasiwasi sana na Madam Latoya. Alizungumza pale Irene na huko alikuwa anaonyesha uso uliokuwa na wasiwasi kweli kweli. Kwa nini unasema hivyo Irene kwamba uko na wasiwasi?
Nina wasiwasi sana kwa sababu kutokea asubuhi Latoya hajatia kitu tumboni, na akiendelea na hali kama hii mpaka asubuhi afya yake itazorota sana. Hiki ni kipindi kigumu sana kwake, kwa hivyo sasa anatakiwa ale chakula kingi na hakuna mtu ambaye anaweza kumshawishi ili akubali kula chakula zaidi yako wewe tu, alizungumza pale Irene. Innocent alifikiria kidogo alafu alizungumza. Latoya kwani anapendelea chakula gani zaidi? Anapenda sana nyama ya kuku, alijibu vile Irene. Okay, sawa, sasa akatengeneze supu safi kabisa ya kuku. Akimaliza maongezi na rafiki yake, nitajitahidi kumsihi kusudi aje ale kidogo, sawa? Alizungumza vile Innocent. Kwa kasi Irene akaelekea jikoni kuandaa supu kama ambavyo alikuwa ameeleza. Mara baada ya kina Marcus kuondoka sasa, Ino akarejea tena sebuleni na kumkuta Latoya alikuwa amekiegemeza kichwa chake kwenye sofa. Alikuwa anasinzia muda ule. Latoya alimtazama kwa sekunde chache na kisha akamwonea huruma kweli kweli. Yaani binti mrembo kama huyu ni kwa nini anaishi maisha ya kuteseka kama hivi? Yaani kila nikimwona tu Latoya lazima najihisi kama kuna kitu kinanivuta zaidi kuwa karibu naye. Akiwa bado tu amesimama akimkodolea macho Latoya ambaye alikuwa anasinzia pale sofani, simu ya Latoya ilianza kuita na kumshtua. Akafikisha macho yake na kuangalia mpigaji alikuwa ni nani, na kisha alibonyeza kitufe cha kupokelea simu ile. Alizungumza kwa dakika kama mbili hivi, na mara baada ya kumaliza kuzungumza akamfanyia ishara Innocent asogee karibu yake. Bado Innocent alikuwa anaogopa kweli kweli kukaa karibu na Latoya kutokana na tukio lile ambalo lilikuwa limempata mchana. Innocent, I'm feeling so weak. Yaani kadri muda ambavyo nazidi kusonga mbele ndio ninavyozidi kujihisi mchovu zaidi. Nahitaji mapumziko ya kutosha Innocent, alizungumza vile Latoya, halafu sasa akanyosha mkono wake na kumpatia Innocent simu yake. Simu hii hapa na kukabidhi Innocent. Nina marafiki wengi sana duniani na taarifa za kifo cha mama yangu zinasambaa kwa kasi ya ajabu kweli kweli, na wengi wa marafiki zangu wanapiga simu kunipatia pole. Kwa maana hiyo sasa utakuwa unapokea simu zote ambazo zitakuwa zinapigwa na utawaeleza vizuri kila kitu kuhusiana na msiba wa mama yangu na kila kitu nimekukabidhi wewe. Kesho wageni mbalimbali watakuja hapa nyumbani kunipatia pole, utawapokea vizuri na kupokea salamu zao za pole kwa niaba yangu mimi. Najua ni jukumu zito sana na kupatia Innocent, lakini naomba sana unisaidie kwa namna ambavyo utakavyoweza, kwa sababu mimi sintoweza. Siku ya kesho nafikiri sitaonekana kabisa, na kwa yoyote ambaye atakayeniulizia mwambie tu kwamba ninapumzika ndani. Alizungumza vile Latoya, na huku macho yake yalikuwa yanaonekana kabisa kwamba yalikuwa na machozi. Usijali kabisa Latoya, kitu chochote kuhusiana na maandalizi ya shughuli za mazishi mimi nitakishughulikia. Nitasimamia kila kitu kama ulivyonikabidhi na kila kitu kitakuwa shwari. Na kwamba sana punguza mawazo, usiwaze sana, sawa? Hii ni mitihani tu ya maisha ambayo hatuna budi kukabiliana nayo, alizungumza pale Innocent. Nakushukuru sana Innocent, ninafarijika sana kwa upendo wako na uwepo wako. Umetokea wakati mwafaka kabisa kwangu na umenisaidia sana Innocent, na sione neno la kukushukuru. Lakini nakuomba tu upokee shukrani zangu za dhati kutokea kwenye moyo wangu tu. Latoya, mimi na wewe tumejuana kwa muda mfupi tu, na katika muda huu mfupi tumekuwa ni marafiki wakubwa sana. Nakushukuru sana kwa kuweza kuniamini kiasi hiki. Umenipatia heshima kubwa sana Latoya. Kama rafiki yako siku zote nitakuwa pamoja na wewe katika shida na raha. Tutacheka pamoja na kulia pamoja pia. Siku zote nitakushika mkono, alizungumza pale Bwana Innocent. Nashukuru sana Innocent, hawezi kutambua uzito wa maneno hayo unayoyatamka. Nashukuru sana kwa kuweka ahadi ya kuwa pembeni yangu katika nyakati zote, jambo ambalo wengi wameshindwa kufanya hivyo, alizungumza pale Latoya. Latoya, watu wengi wanakupenda sana na wengi wako pamoja na wewe hasa kwenye kipindi hiki kigumu, alizungumza pale Innocent. Unayozungumza ni kweli kabisa Innocent. Ninafahamika na watu wengi sana duniani na wengi wananipenda sana, lakini katika maelfu ya watu wanaonifahamu na kunipenda, I only trust on you.
Ni wewe peke yako ambaye umeweza kusimama na mimi hata katika nyakati zile ngumu ambazo wengine hawawezi kabisa. As Latoya alishindwa kabisa kuendelea kuzungumza, akainama chini na machozi yalikuwa yanamtoka kwa uchungu sana. Nyamaza kulia Latoya, please. Haya yote ni matatizo ya kawaida tu kwetu sisi kama binadamu na yatakwisha tu, kaza moyo. Innocent alikuwa anazungumza vile kujaribu kumtia moyo. Innocent, kusema kweli najitahidi sana kuvumilia na kujipatia moyo, lakini sasa kuna nyakati najikuta niko nakata tamaa kabisa na kupoteza kabisa matumaini. Alizungumza vile kwa uchungu kweli kweli Latoya, na huku machozi yalikuwa yanaendelea tu kumtoka. Innocent aliingiza mkono wake mfukoni na kutoa kitambaa cheupe akamsogelea Latoya zaidi na kisha kumpatia. Wipe out your old tears. You don't have to cry anymore, Latoya. Kuyashinda majaribu yote ya dunia hii lazima uwe jasiri. Usikate tamaa hata siku moja. Tears is a sign of defeat. You are a powerful and strong woman, Latoya. So don't let the world defeat you, Latoya. I'm here by your side, always. And I'm going to help you. Alizidi kuzungumza vile tu bwana Innocent. Latoya alipokea kile kitambaa cha Innocent na kisha kufuta machozi, alafu alizungumza. Kusema kweli Ino, nimefarijika sana kwa maneno haya machache ambayo unanipatia. Sintalia tena. Nitasimama imara, Innocent. Thank you. Thank you so much. Naomba sasa nikuache nikapumzika, kama kuna kitu nitakihitaji basi nitakupigia simu. Kwa sababu siku ya kesho hatutaonana kabisa. Sintaonana na mtu yoyote ule. Nitahitaji kuwa peke yangu. Alizungumza vile Latoya. Nimefarijika sana kusikia hivyo Latoya. Pamoja na hayo yote, naomba kabla hujakwenda kupumzika ule kwanza chakula kitakachokuwezesha sasa kuwa na nguvu. Hapana Innocent, sihitaji chakula chochote kile wala kitu chochote kile cha kutia tumboni kwa siku ya leo na kesho pia. This is my way of punishing myself. Kwa maana hiyo sihitaji chakula chochote kile. Alizungumza vile Latoya. Innocent alimtazama tu usoni alafu alimwambia, Latoya, you don't have to punish yourself. You have not done anything wrong. Kushinda bila kula won't help us anything. Please, Latoya. We are in hard time now. We need strength. Umekuwa so weak kwa sababu haujala kitu chochote kutokea asubuhi, Latoya. And if you can't do that for yourself, then do it for me. Kula tu kwa ajili yangu mimi. Alizungumza vile Innocent. Latoya akafikiria kidogo na kisha kuzungumza. For the first time in my life, I will go out of my principles just for you, Innocent. You win. Tell Irene to bring me food. Alizungumza vile Latoya akiwa anamaanisha kwamba kwa mara ya kwanza kabisa katika maisha yake alikuwa anakwenda nje ya misimamo yake kwa ajili ya Innocent. Kwa hivyo Irene anaomba mletee chakula. Innocent alitabasamu tu, alitoka na kisha kumfuata Irene kule jikoni. Oh my God, naomba nisaidie kushinda moyo wangu. Nimetokea kumpenda sana huyo mwanaume. I love him so much. Kwa ajili yake nimeweza hata kwenda nje ya kanuni zangu. Alikuwa anawaza vile Latoya na huku alikuwa ameikunja tu mikono na kuiweka kifuani mwake. Nina uhakika kabisa kwamba Innocent ndio yule mtu ambaye nilikuwa namsubiria miaka yote. Sina haja tena ya kuendelea kusubiria mpaka nitumiwe malaika aniambie kwamba Innocent ndio yule kijana ambaye nilikuwa. Sina haja ya kusubiria hadi nitumiwe eti malaika niambie kwamba Innocent ndiye kijana pekee ambaye ameumbwa kwa ajili yangu mimi. Ninapokuwa karibu naye nahisi kwamba niko ndani ya pepo. I feel complete when I'm with him. Alikuwa anawaza vile Latoya, alafu alikumbuka kitu na kunyong'onya ghafla. Lakini sasa inaniuma sana kwa sababu sintoweza kukaa na Innocent kwa muda mrefu. Siku zangu zimebaki kuwa chache tu.
It's hurting me so much because I have to die soon. Oh my God. Why I have to die? Why so soon? I need much time with Innocent before I die. Alikuwa anawaza vile Latoya na matone ya machozi yalianza kumdondoka tu. Innocent pamoja na Irene waliingia mle chumbani wakiwa na chakula. Waliandaa meza vizuri halafu akala pamoja na Latoya. Mara baada ya kula sasa, Latoya akawaaga na kwenda zake chumbani. Innocent, mimi nakushukuru sana kwa jambo ambalo umelifanya. Nilikuwa na wasiwasi sana na afya ya Madam Latoya kwa sababu kutoka nimemjua sijawahi kabisa kumuona akiwa dhaifu namna hii. Nakushukuru sana kwa kuweza kumshawishi mpaka amekubali kula chakula. Na kuna kitu ambacho bado hujakigundua Innocent, Latoya anakuamini kupita kiasi. Tafadhali sana nakuomba ukae naye karibu na hasa katika kipindi hiki kigumu ambacho alicho nacho. Alizungumza pale Irene. Innocent hakujibu kitu. Alikuwa na tabasamu tu. Alichukua kikombe cha kahawa na kisha kuelekea katika sehemu ambayo ilikuwa ikiandaliwa kwa ajili ya wageni waliofika pale msibani. Latoya needs someone by her side. She needs me now. I have to stay with her. Japokuwa sio kazi rahisi kukaa naye, lakini sina namna nyingine ya kufanya. She's so lovely. She smiles like an angel. She needs happiness. She needs someone she can trust, and she has chosen me to trust. Alikuwa anawaza pale Bwana Innocent yote na alikuwa bustanini akiwa anashuhudia jukwaa likiwa linajengwa. Sifahamu kabisa na kwa muda gani nitaendelea kukaa hapa kwa Latoya. Maybe this is my destiny. Maybe this is where I belong. Alikuwa anawaza pale bado Bwana Innocent. Alikunywa kahawa kidogo alafu alipiga hatua kuelekea ufukweni. Aliketi juu ya gogo la mnazi akaendelea tu kunywa kahawa yake. I feel like I belong to this place. Ninahisi kabisa kwamba kuna kitu kinanivuta nisiondoke hapa. Kuna nguvu ambayo inafanya moyo wangu uwe mzito sana kila ambapo linapokuja swala la kuondoka mimi hapa na kumwacha Latoya. Ukiachana naye na maisha ambayo anaishi na yaliyojaa usiri mkubwa sana. Lakini vile vile Latoya ni msichana ambaye siwezi kabisa kumfananisha na msichana mwingine yeyote yule. Ni msichana mzuri sana ambaye kuna nyakati mtu unaweza ukajiuliza mara mbili mbili iwapo huyu ni binadamu wa kawaida ama ni viumbe wale wa kiroho. Maana uzuri wake umepitiliza kama wanawake kutokea Mbogoland kule ama Njombe kwa kina Felix Mwenda. Ni msichana mwenye roho nzuri sana. Anawapenda watu wote, ana roho ya huruma, anajali utu. Oh my God. Latoya ako na kila sifa nzuri, na kama ukianza kuelezea sifa zake unaweza kutumia siku nzima kumwelezea tu. Pamoja na utajiri wake wote alionao binti huyu ambao sina haja ya kuchunguza ameupata wapi. Ni kwa nini lakini hana furaha katika maisha yake? Kwa nini? Na kwa mujibu wa Irene ambaye anasema kwamba anamjua Latoya kwa muda mrefu, miaka 9 nyuma, anasema kwamba kutoka ameanza kuniona nikiwa na Latoya, ameanza kuona mabadiliko makubwa sana katika maisha yake. Latoya anaonekana kwamba ni mtu mwenye furaha licha mambo mengi ya siri ambayo yanazungumzwa. Ametokea kuniamini kwa kiwango cha juu sana, kiasi cha kuniruhusu hata niingie hata katika baadhi ya sehemu ambazo watu wengine hawaruhusiwi kabisa kuingia. Ni kwa nini Latoya ameamua kuniamini ghafla kama hivi? Alikuwa anazidi kuanza vile tu Bwana Innocent, na bado alikuwa amekaa katika gogo la mnazi tu. Kwa ya kwanza niachane kabisa na mawazo haya kuhusiana na Latoya na maisha yake. Natakiwa sasa kuelekeza akili yangu katika kazi hii kubwa ambayo amenikabidhi ya kuandaa msiba wa mama yake. Watu wengi sana maarufu watafika hapa ikiwemo viongozi wa serikali. Kwa sasa kila kitu kinatakiwa kwenda kama inavyotakiwa. Innocent aliinuka pale katika gogo la mnazi na kisha kuelekea mahali ambako kulikuwa kunajengwa jukwaa. Salamu za rambirambi zilikuwa zinaendelea tu kumiminika kutoka kila pembe ya dunia kutokea kwa watu ambao walikuwa wanamjua Latoya. Salamu zilitoka kwa viongozi mbalimbali wa kitaifa, Viongozi mbalimbali wa kidini, wafanyabiashara wakubwa na hata kwa watu wa kawaida tu ambao hawa walikuwa wanaonekana kuguswa kweli kweli na msiba ule wa mama yake na Latoya. Wengi walikuwa wanaonekana kwamba kumwonea huruma kweli kweli binti huyu ambaye amekuwa ni msaada mkubwa kweli kweli siku zote kwa watu masikini. Akina mama wengi alikuwa amewapatia mitaji kwa kupitia taasisi zake mbili ambazo hizi zinahusiana na kuwakomboa akina mama kiuchumi. Vile vile alikuwa amewasaidia vijana wengi kujiajiri kwa kuanzisha benki ya vijana ambayo hii ilikuwa inatoa mikopo kwa vijana wengi. Kwa ujumla wake ni kwamba Latoya amekuwa ni msaada mkubwa kweli kweli hasa kwa jamii ya watu masikini. Nyumbani kwa wazazi wake Latoya kulifurika maelfu ya watu waliohudhuria msiba ule. Msiba huu ulitikisa kweli kweli jiji la Dar es Salaam. Nyumbani kwa Latoya ambako ndiko mazishi yangefanyika waliruhusiwa watu maalum tu. Nje ya geti la kuingilia nyumbani hapo palijazwa maua pamoja na kadi za watu ambao hawa walikuwa nakuja kumpatia pole Latoya kwa kufiwa na mama yake mzazi, lakini hawakuwa nafanikiwa kabisa kuingia mpaka ndani. Msiba ule ulionekana kuwagusa watu wengi kweli kweli, mpaka Amani Kigwe kutokea Simulizi Mix ulimgusa kweli kweli msiba ule. Latoya hakuonekana kabisa na mtu yoyote kwa siku nzima. Alikuwa amejifungia chumbani kwake tu na kutaka kabisa kuonana na mtu. Mtu pekee ambaye alikuwa anawasiliana naye kwa simu alikuwa ni Innocent, ambaye huyu alikuwa anampatia taarifa za maendeleo ya maandalizi ya mazishi ya mama yake. Wageni wote waliofika msibani walipokelewa na Innocent, ambaye yeye ndiye aliyekuwa amekabidhiwa jukumu zima la kuongoza kila kitu katika msiba huu. Salamu zote za rambirambi kutokea kwa watu mbalimbali ni yeye ndiye ambaye alikuwa akizipokea kwa niaba ya Latoya. Hakuna mtu ambaye alikuwa anafahamu ni kwa nini Latoya aliamua kujifungia ndani bila kuonana na mtu yoyote siku hii ya mazishi. Saa 3 za asubuhi ya siku iliyokuwa inafuata, Latoya akashuka kutoka gorofani. Alisalimiana na watu mbalimbali waliokuwa wamefika kumpatia pole. Waliungana naye katika msiba ule mzito. Halafu akiongozana na Innocent sasa walikwenda kukagua maendeleo ya ujenzi wa kaburi, na mara baada ya kutoa maelekezo machache wakarejea tena ndani. Innocent, umefanya kazi kubwa sana na nzuri. Nashukuru sana, kila kitu kimekwenda kama ambavyo nilikuwa napenda kiende. Alizungumza vile Latoya na huku alikuwa amekaa na Innocent katika chumba kidogo cha mikutano. Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na viongozi wengine wa kitaifa watahudhuria mazishi ya mama siku ya kesho. Kwa sasa kinachotakiwa hapa ni ulinzi uwe wa uhakika kwa ajili ya viongozi wetu hawa. Ratiba ya kesho itakuwa ni namna hivi. Tutaondoka hapa nyumbani na kwenda hospitali ambako tutamchukua baba na mwili wa marehemu, na kisha tutaelekea nyumbani kwake. Watu wote watatoa heshima zote za mwisho kule, na mara baada ya hapo sasa tutaondoka na kuja hapa kwa ajili ya mazishi ya kifamilia. Hapa kutakuwa pia na zoezi la kutoa heshima za mwisho kwa wale ambao hawajafanya hivyo, na baadaye tutamzika mama. Alizungumza vile Latoya na kisha aliagana na Innocent akaelekea chumbani kwake na akajifungia kabisa. Hatimaye sasa siku ya kumzika mama yake Latoya iliwadia vizuri. Wageni waliokuwa wanaruhusiwa kuingia nyumbani kwa Latoya walianza kuwasili kuanzia asubuhi. Viongozi mbalimbali wa kitaifa walitegemewa pia kuwasili katika mazishi hayo. Kwa sasa ulinzi ulikuwa ni mkali kweli kweli kulizunguka kasri la Latoya. Akiwa katika pilikapilika za hapa na pale kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri, Innocent alipigwa simu na Latoya na kumwomba aende mara moja katika bustani yake iliyoko juu kabisa ya jumba lile. Kwa haraka haraka sasa Innocent alielekea gorofani akiwa na wasiwasi mwingi kweli kweli. Latoya alikuwa ameketi kwenye bustani akiwa katika mavazi meusi. Alikuwa anaonekana kwamba ni mtu mwenye mawazo mengi kweli kweli. Innocent, kuna jambo moja ambalo bado sikuwa nimekueleza. Alianzisha mazungumzo mara baada ya Innocent kufika pale kwenye bustani. Mazishi ya mama yangu yatakuwa ni ya kifamilia tu na yatahusisha watu wengi. Ninapozungumzia familia nina maana baba, mimi na mtu wangu wa karibu ambaye ni sehemu ya familia yangu kwa sasa, yeye ni wewe tu. Tutakaoingia kwenye chumba chenye kaburi kwa ajili ya kumzika mama yangu ni watu watatu tu. Mimi, wewe pamoja na baba. Alizungumza vile Latoya na kufanya Innocent ashikwe na mshangao kidogo. Latoya aliendelea tu kuzungumza. Mara baada ya watu kutoa heshima zao za mwisho na jeneza kuingizwa katika chumba chenye kaburi, Ingia sisi watatu tu basi. Baba ndio atakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kutupia mchanga kwenye kaburi, ishara ya kumzika mama, halafu atatoka nje. Nitahitaji faragha na mwili wa mama kabla tujaushusha kwenye kaburi. Nitafanya maombi yangu kidogo ya mwisho, halafu jeneza litashuka kwenye kaburi, na huo ndio utakuwa ni mwisho kabisa wa mama yangu. Lakini kuna kitu hapa nataka nikuombe, alizungumza vile Latoya. Chochote tu ambacho nahitaji Latoya, usisite kuniomba, alizungumza vile Innocent kwa wasiwasi mkubwa kweli kweli. Nilikuwa naomba wakati nikiwa faragha na mwili wa mama uwe pembeni yangu, alizungumza vile Latoya na kufanya Innocent astuke akakosa na neno la kusema kabisa. Innocent, I need you more than ever today. Please be on my side, alizungumza vile Latoya na huku alikuwa anamtazama tu Innocent machoni. I'll be there, Latoya, Innocent alijibu vile kwa wasiwasi mkubwa. Asante sana Innocent, na sasa tunaweza kuondoka tu, alizungumza vile Latoya, na kisha taratibu alishuka tayari kwa safari ya kuelekea hospitali kuchukua mwili wa mama yake, huku akiwa anasindikizwa na walinzi wake sita waliokuwa wamevalia mavazi meusi. Latoya alifunguliwa mlango na kuingia katika gari lake jeusi ambalo hili huwa analitumia mara chache sana. Ndani ya gari hilo mtu pekee ambaye alikuwa amepanda naye alikuwa ni Innocent peke yake. Msafara wa kuelekea hospitali kuchukua mwili wa marehemu ulikuwa na magari 12. Yote ilikuwa ni aina ya Mercedes Benz rangi jeusi, isipokuwa hilo moja tu ambalo hili alikuwa amepanda Latoya pamoja na Innocent. Taratibu msafara wa magari yale ukaanza kuondoka pale nyumbani kuelekea huko hospitali. Bado siamini kabisa kama ni kweli mama yangu amefariki dunia na sitomuona tena katika maisha yangu yote. Inaniuma sana, lakini sasa sina namna nyingine ya kuweza kufanya, alizungumza pale Latoya, na huko machozi alikuwa na mlengalenga tu. Innocent alimwangalia na kuzungumza. Latoya, najua pia ni kwa namna gani unaumia kwa msiba huu wa mama yako mzazi. Ninafahamu pia maumivu ya kufiwa, hasa na yule ambaye unampenda. Kifo huwa hakiwezi kuzoeleka hata kidogo. Tunachopaswa kufanya hapa ni kuzidi kumwombea tu mama apumzike kwa amani huko aliko basi. Japokuwa inaumiza sana mioyo yetu, lakini hatuna budi kumshukuru tu Mungu kwa kila jambo, hasa lile ambalo linaonekana kuumiza zaidi, kwa sababu mambo yote yanafanyika kwa mapenzi yake yeye. Na kuomba sana uwe jasiri sana kwa siku hii ya leo, alizungumza pale Innocent. Maneno hayo ya faraja kutoka kwa Innocent ni kama yalikitonesha kidonda cha moyo cha Latoya. Alinama chini na kuanza kulia tu. Nyamaza kulia Latoya. You need to be strong today. Siku zote kazi ya Mungu haina makosa Latoya. Yeye ndio huwa anatoa na anaamua kutoa katika muda ambao yeye ndio anahitaji kufanya hivyo. Na atoapo kiumbe chake huwa hatoi salamu wala fursa ya kujiandaa. Nakuomba sana usilie tafadhali, alizungumza pale Innocent, na huku alikuwa anaogopa hata kumkaribia zaidi Latoya, hasa mara baada ya kukumbuka kile ambacho kilimtokea pale ambapo alimgusa Latoya. Ni bora hata kama ingekuwa ni mapenzi ya Mungu. Lakini Latoya akastuka na akasita kuendelea kuzungumza. Alimtazama Innocent ambaye naye pia alitaka kustuka kwa kile ambacho Latoya alikuwa anahitaji kuzungumza. Waliishia kutazamana tu. Oh, I'm so sorry Innocent. I am too emotional. Na ndio maana wakati mwingine anajikuta hata nikitamka mambo ambayo hata sijui nazungumza mambo gani, alizungumza pale Latoya, na huku alikuwa anapangusa machozi tu. It's okay Latoya, wala usijali. Naelewa kwamba wakati ulionao sasa hivi ni mgumu sana. Naelewa kwamba wakati ulionao sasa hivi ni mgumu sana, alizungumza pale Innocent, lakini alionekana kwamba alikuwa na wasiwasi kweli kweli mara baada ya kusikia kauli ile ya Latoya. Kuna kitu Latoya alikuwa anahitaji kuzungumza, lakini alisita. Alikuwa anamaanisha kitu gani aliposema kwamba ni bora kifo cha mama kingekuwa ni kwa mapenzi ya Mungu? Inamaanisha kwamba kifo cha mama yake sio kifo cha kawaida. Ni kifo ambacho kimegubikwa na mazingira yenye utata mwingi kwa mujibu wa mashuhuda wa namna ambavyo kifo kilivyotokea.
Inaonekana kabisa kwamba Latoya anafahamu kwa kina sababu za kifo cha mama yake. Mambo kama haya yanazidi kuniogopesha kweli. Inawezekana kwamba Latoya ako na siri kubwa sana moyoni. Nashindwa kabisa hata kumwelewa ni mtu wa namna gani huyo msichana. Maana kuna muda namuona kawaida tu ni binti mzuri tu mwenye huruma wa kawaida tu kama binadamu wengine. Lakini sasa kuna nyakati namuona kama sio binadamu wa kawaida kabisa. Kuanzia muonekano wake hata matendo yake pia vinanipatia mashaka kuna muda. Lakini pamoja na mambo ya kutisha yanayomzunguka Latoya, najikuta siwezi kabisa kuondoka na kumwacha peke yake. Na kuna nguvu ya ajabu kwelikweli inanizuia nisimwache mrembo huyu mwenyewe. Kusema kweli naogopa sana, lakini sina namna nyingine ya kufanya. Tayari amekwisha niamini na kunishirikisha katika baadhi ya mambo yake mengi na makubwa. Na kwa sasa hivi ananichukulia mimi kama rafiki yake ama ndugu yake kabisa. Nachotakiwa kukifanya hapa ni kujitahidi kuizoea tu hali hii, kuyazoea tu maajabu pamoja na mauzauza ya maisha yake basi. Lakini nauma sana kwa binti mrembo kama huyo kuishi maisha ya namna kama hii. Alikuwa na waza pale bwana Innocent na huku alikuwa amemkazia macho tu Latoya. Sura yake nzuri kama wale viumbe tunaowasoma katika simulizi mbalimbali za kale. Midomo yake laini, ana sauti nzuri kama mke wa Felix Mwenda tu. Ana macho mazuri ya kuvutia. Ukija katika kifua chake ndio hutataka kabisa kuyabandua macho yako pale. Panasisimua. Oh my God, sasa ni kwa sababu gani msichana mzuri kama huyu ashiriki katika mambo ya miujiza ujiza kama haya kweli? Na kuna kitu ndani ya nafsi yangu kinanituma kutaka kumchunguza Latoya na kumfahamu kwa undani. Lakini pia kuna sauti nyingine pia inanizuia nisithubutu kabisa kufanya jambo kama hilo. Ngoja kwanza niendelee kushughulikia masuala ya msiba. Yakishamalizika nitajua ni kitu gani nifanye. Lazima nimsaidie huyu msichana ambaye kadri ambavyo nazidi kumfahamu ndivyo pia anavyozidi kushuhudia maajabu yake na ndivyo ambavyo nazidi kujikuta nikiwa karibu naye zaidi. Maybe this is my life. This is my destiny. Innocent akastuliwa na sauti ya Latoya. Innocent, kwani unawaza nini? Mbona unaniangalia kama hivyo? Aliuliza pale Latoya. Innocent alifikiria kidogo na kisha kuzungumza. Ni vile tunaumia mno moyoni kila ambapo nakuona unadondosha machozi Latoya. Nataka nikuone ukiwa na uso uliojaa furaha na tabasamu siku zote. Hasa hapa najiuliza nifanye kitu gani kusudi niufanye uso wako uwe na tabasamu muda wote. Napenda hata nikuone una tabasamu hata katika nyakati ngumu kama hizi. Alizungumza pale Innocent, na kwa mbali sasa Latoya alianza kutabasamu. Innocent, hauna sababu ya kuumiza kichwa chako kutafuta ni kitu gani eti ufanye kusudi mimi nifurahie. Tambua tu kwamba kutoka mimi nimekufahamu umekwisha kufanya mambo makubwa sana ambayo hakuna mtu ambaye angeweza kunifanyia. Umeleta tabasamu katika maisha yangu Innocent. Usoni sasa hivi naonekana ni mwenye huzuni, lakini amini kwamba katika moyo wangu umejawa na tabasamu kubwa. Moyo wangu na tabasamu kwa sababu yako wewe Innocent. Ninachokiomba kutoka kwako ni kitu kidogo tu. Usiache kuwa karibu yangu. Moyo wangu utaendelea kutabasamu milele nikiwa karibu yako. Alizungumza pale Latoya. Basi usijali kabisa Latoya, mimi nitakuwa karibu yako siku zote. Nitafurahia kama nitachangia japo kidogo katika furaha ya maisha yako. Nashukuru sana Innocent kwa kuwa karibu ya mimi, hasa katika kipindi hiki chote kigumu ambacho ninapitia. Waliwasili hospitali ambako kulikuwa na idadi kubwa kwelikweli ya watu na waandishi wa habari. Askari polisi tayari walikuwepo pale kwa ajili ya kuhakikisha kutokei aina yoyote ya fujo kutokana na idadi kubwa sana ya watu waliojazana pale hospitali. Walinzi wa Latoya wakaufunga mlango wa gari hili la kifahari. Alishuka akiwa ameongozana tu na Innocent. Waandishi wa habari na wapiga picha hawakuruhusiwa kabisa kumsogelea Latoya hata kidogo. Kwa sasa picha zao walikuwa wanachukua kwa kutumia kamera zenye uwezo wa kuchukua matukio kutokea mbali, huku akiwa amezungukwa na walinzi wake wote. Latoya aliongozwa moja kwa moja mpaka ndani ya hospitali. Alipokelewa na mganga mkuu wa hospitali ile ambaye aliwaongoza mpaka kwenye chumba alimolazwa baba yake Latoya, Mzee Curtis. Latoya akawafanyia ishara walinzi wake wabaki mlangoni. Aliingia chumbani humo yeye pamoja na Innocent. Latoya akambusu baba yake alafu aliketi katika kiti ambacho kilikuwa pembeni na kitanda. Machozi yalikuwa yanamtoka tu. Mzee Curtis akainuka na kisha kuketi kwenye kitanda. Nyamaza kulia Latoya. Tafadhali sana usiendelee kulia. Jipatie moyo, hasa katika kipindi hiki kigumu kwetu sote. Haya yote amini kwamba ni mapenzi ya Mungu tu. Nakupenda sana mwanangu, na hata mama yako pia nakupenda sana. Ataendelea kukupenda hata huko aliko sasa hivi. Inaniuma sana, lakini sasa tunabudi kumshukuru tu Mungu, kwa sababu yeye ndio mwenye kutoa na kutoa pia. Alizungumza pale mzee Curtis ambaye huyo kwa sasa hali yake ilikuwa inaendelea vizuri kabisa. Kusema kweli baba, najitahidi sana kutoa machozi, lakini nashindwa. Ninawapenda sana wazazi wangu. Nimeumia mno kwa msiba huu wa mama. Pole sana mwanangu. Hii ni mitihani tu ya dunia ambayo hatuna budi kuishinda. Vipi lakini hali yako? Watu wanaonihudumia hapa hospitali wananiambia kwamba hali yako haikuwa nzuri sana. Niliogopa sana mara baada ya kupewa taarifa hiyo. Mimi naendelea vizuri kabisa baba. Ni kweli kabisa nilipata wakati mgumu sana, lakini namshukuru sana Innocent ambaye muda wote amekuwa karibu yangu. Na kama sio yeye baba, sijui kabisa hata ingekuwaje. Vipi lakini maendeleo yako? Mimi naendelea vizuri kabisa mwanangu, na Mungu anasaidia. Hivi sasa najisikia vizuri kabisa, mzima wa afya. Lakini madaktari tu wamenishauri niendelee kupata mapumziko ya kutosha. Sawa baba, usijali. Mara baada ya kumaliza shughuli za msiba utakwenda kupumzika nje ya nchi. Na vipi kuhusu maandalizi ya mazishi? Akauliza pale mzee Curtis. Tayari kila kitu kimekamilika baba. Mama atazikwa nyumbani kwangu. Kaburi tayari limeshaandaliwa. Tutachukua mwili wa mama na kisha kuelekea nyumbani kwake ambako watu watatoa heshima zao za mwisho. Alafu mara baada ya hapo tutaondoka na kuelekea nyumbani kwangu ambako zitafanyika shughuli za mazishi ambayo sasa yatakuwa ya kifamilia tu. Ambayo kwa sasa hawa na familia atakuwa ni wewe, mimi pamoja na Innocent. Alizungumza pale Latoya. Mzee Curtis hakujibu kitu. Alimtazama tu Innocent ambaye huyu alikuwa amesimama pembeni karibu na dirisha. Je, ni kitu gani kitaendelea? Bwana, karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 10 na ni sehemu ya mwisho kabisa katika msimu huu wa kwanza wa simulizi. Inaitwa Kabla Sijafa. Tunaona kabisa kwamba Latoya anajiapiza kwamba kabla hajafa lazima atimize ahadi ya kuwa na Innocent. Kuna siri gani ya yeye kuwa na Innocent kabla hajafa? Na inaonyesha kabisa kwamba atakufa kwa sababu ya matatizo ama mauzauza ambayo yamegubikwa na siri ya maisha yake. Tunahitaji kujua siri hiyo. Kama tutaijua katika sehemu ya 10 sehemu ijayo, basi tutaijua kwenye msimu wa pili wa simulizi hii. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.